Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi bwana eh. Hapa niko na mratibu wa NYAMONGE SPORTS bwana eh, mdhamini NYAMONGE SPORTS anaweza kutudhamini kwa bidii sana bwana, sio kwa wadhamini walemavu tu. Kaa ukijua mdhamini NYAMONGE SPORTS hasa amemdhamini Mandonga mtu kazi, anakwenda kupigana Tabora bwana eh, tarehe 23 mwezi huu wa 8, Karim Mandonga mtu kazi anakwenda kupigana Tabora. Na kwa nini anaenda kupigana Tabora? Bwana, kuna ngumi inaitwa kusanya kusanya. Sasa hiyo ngumi ndio imetoka kwa niaba ya NYAMONGE SPORTS inakwenda kutumika Tabora. Ila nawaambia kabisa kama mkijua, baada ya kumsupport Karim Mandonga, lakini kama ukijua mwezi wa 11 tarehe 30 bwana, mwezi wa 11 tarehe 30 2025 NYAMONGE SPORTS wanakuja na bonanza mpya, bonanza la changamoto, ilo bonanza la kuenjoy, bonanza la kibabe. Kwa nini nakwambia bonanza la kibabe? Ilo bonanza zaidi ya yale yote yaliyopita. Kama ya kwanza, mshindi wa kwanza alipata milioni 1, alipata 500,000, alipata milioni 2. Ile sahau, maana nilikwambia la kibabe, ila kibabe kweli. Yaani mlemavu anakuwa mshua kupitia NYAMONGE SPORTS Promotion. Na hilo kazi inafanyika mwezi wa 11, bonanza hilo litaanza, bonanza lapata shika nguo kuchanika. Wadhamini wa aina mbalimbali na mataifa mengi watashiriki na wataona inafanyikia wapi, kama Dar es Salaam au kama Mwanza au kama Dodoma au kama Morogoro, mji kasoro bahari. Kwa hiyo kaende attention muda wote, wakati wote, sikia nini maana NYAMONGE SPORTS. Bwana, hapa niko na mratibu na hii salamu inafikia mkurugenzi NYAMONGE SPORTS, wajue kabisa kwa maandalizi yake sio mabaya, maandalizi ni mazuri. NYAMONGE SPORTS.